Hirizi ni kitu gani? Ndugu zangu Waislamu, lazima tusome kwanza. Mimi kitu ninachowaambia ni kusoma. Kusoma, ukisoma ndio utaelewa. Usiwe na haraka kuvuruga ama kurupukwa. Soma. Hirizi ni ile ambayo yaandikwa ndani ya Qur'ani, sio? Yaandikwa Qur'ani ama hadithi ama dua, kisha mtu anafungwa, anavalishwa. Twende katika Sunan Tirmidhi ya al-Imam Tirmidhi. Ambaye hana Sunan Tirmidhi afungue kitabu kinaitwa Fiqhu Sunna, Fiqhu mujalladi wa kwanza 340. Ambaye hana Fiqhu Sunna fungua Al-Adhkar ya Imam Nawawi ukurasa 222. Sawa sawa. Hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha maswahaba dua ya kushtuka usingizini. Unaposhtuka usingizini, pengine umelala ukaona simba na kufuata, ama ukaosha nyoka, ama ukaota vitu za kutishatisha, ukishtuka soma dua hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu bikalimati llahi tammat min ghadabihi wa ikabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdhurun. Sawa sawa. Hii ndio dua ya kushtuka usingizi. Ukishtuka usingizini usipige kelele, soma hii dua. Kisha uzunguke upande mwingine ulale. Dua hii Abdullah bin Amr bin al-As, sahaba wa Mtume Muhammad. Sahaba nani? Sahaba wa Mtume Muhammad. Huyu sahaba alikuwa ana watoto wake wakubwa na wadogo. Wale wakubwa akiwachukua akiwafundisha wakisoma usiku. Haya, au kalimati llahi, wakiitikia na wao wakisoma. Huwa hawa wadogo hawa nini? Ambao hawawezi kusoma, hawajui, akiwaandikia kwenye karatasi kisha akiwafunga kwenye shingo. Sawa? Sahaba mtukufu aitwa nani? Abdullah bin Amr bin al-As, akitumia hirizi ya Qur'ani, haina tatizo wala sio shirki, wala sio nini? Shirki. Maana ukisema ni shirki ina maana usahaba nani? Mushrik. Mama Aisha alaiha rahmatullahi ama alaiha ridwanullahi alaiha alikuwa akikubali hirizi ya Qur'an na dua. Fungua kitabu kinaitwa Kanzul Ummal, juzuu ya 10, ukurasa 110. Kanzul Ummal, Mama Aisha. Mwingine ni Al-Imam An-Nawawi. Al-Imam An-Nawawi kwenye kitabu chake Majmuu Sharhul Muhadhab, Majmuu Sharhul Muhadhab, kitabu chake ni mujalladi wa 6 ukurasa wa 317, asema wala basa, na hakuna ubaya, an yuktaba, kuandikwa al-Quran thumma yu'allaq, kisha akafanyaje? Akafungwa ule mgonjwa, yani Qur'ani kama ile, hakuna ubaya. Huyo ni al-Imam nani? Nawawi. Twende kwa al-Imam Ibn Taymiyyah, shekhe wetu wa sunna, Mungu amrehemu inshallah, tupe baraka zake ya Rabbul Alamin. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Vipi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, shekhe wetu wa sunna, wewe mwanachuoni mkubwa uliokuja kuikemea bid'a. Hebu tuweke sawa suala la hirizi ya Qur'ani na makombe. Vipi? Ibn Taymiyyah alikuwa hodari kweli kutoa majini. Alikuwa hodari mashallah. Kutoa majini na kuandika kombe, alikuwa kiboko sana. Mungu amrehemu inshallah. Al-Imam Ibn Taymiyyah asema kwenye Majmuu al-Fatawa mujalladi wa 19 ukurasa wa 66. Haya maneno mazito eh? Majmuu al-Fatawa mujalladi wa 19 ukurasa wa 66 anasema mwanamke akiwa ni mjamzito, mwanamke akiwa ni nini? Amelemewa kujifungua, amelemewa kufanyaje? Usifanye haraka kumpeleka hospitali. Usifanye haraka, chukua karatasi mwandikie Qur'an al-Karim, al-Qur'an al-Karim, idha as-samaa'u shaqqat wa adhnat li rabbiha wa idha al-ardu wa alqat ma fiha, na akatoa kilichoko ndani.
Ibn Taymiyyah anasema waqad jarrabnahu, hili jambo tumelifanya wenyewe sisi. Sala Mtume Muhammad. Kisha akasema mwana mtu akiwa na shida, akipata shida mtu kapata jini, kapata marohani, kapata tabu, msomee Qur'ani ruqya, kisha muandikie kombe la zafarani. Kombe la nini? Muandikie Qur'ani kwa zafarani. Vile vile wazee wakifanya, kumbuka wazee wakifanya, wakiandika wazee mazafarani na kombe. Wazee walipokuja vijana shekhe wajifanya wana sunna, wazee walikula makofi. Wazee walikula ngumi shekhe. Walivunjiwa visahani, wakavunjiwa bakuli, wakatukana, wakapigwa pigwa kwamba hizi ni za kishiriki shiriki. Kumbe ni wazee wamemfuata Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah rahimahullah kalifanya hilo. Na Ibn Taymiyyah ukitaka faida zaidi, twende kwa mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Fungua kitabu kinaitwa At-Tibu an-Nabawi, At-Tibu kitabu cha Ibn al-Qayyim ukurasa 227. Haruful kaf, haruful kaf. Imam Ahmad ibn Hanbal alikuwa ni hodari kwa makombe. Imam Ahmad alikuwa mwanachuoni mkubwa kwa kombe, alikuwa fit. Ndio nikasema ndugu zangu vijana tu tuwe pole pole. Usifanye haraka kafir shirki kafir shirki, utakuja kufurisha watu wote shekhi. Imam Ahmad ibn Hanbal alikuwa ni hodari kweli kweli kwa kuandika makombe na kuwafunga hirizi, alikuwa ni hodari kwa sababu ni mtu alisoma, alijua dawa yake. Hirizi ni kama vile mtu anapochukua dawa ya kienyeji hivi, sawa, akala, ama dawa ya hospitali. Ukienda hospitali kuna dawa ya kuumiza na dawa ya kupaa. Bwana mkono bwana umekufa, lakini mashallah ile dawa imeniponyesha bwana. Ni Mungu dawa. Ni Mungu dawa. Lakini ile dawa sababu na hirizi nao sababu tu, sio mtu bwana. Hirizi haiponyeshi sababu. Kwa hivyo kama vile dawa unakula ukapona ukasema ile dawa ilinisaidia sana. Tena wewe unauza mtu wa sunna, kuna dawa unauza zile zile zako dawa za kisuna, wanauza dawa zile wengi ndugu zetu ambao kwamba hawataki mambo kama hawa, sio wengi sana ndugu zetu Ansari, tunawapenda, Mungu awabariki inshallah. Tuwaombea dua sisi, tuwapendeni bwana, nyinyi ndugu zetu bwana. Uislamu ni kupendana bwana, na hizi fitna zimeletwa ili Waislamu wagombane, Mayahudi wasijua wapate raha. Tunasema Mayahudi tutawashinda ndani ya ndani, tutashikana inshallah taala, tutarudi kama zamani za wakati wa wazee wetu inshallah. Pengine watu walifanya haya Sheikh Muharram kwa kuwa hawajui, kwa kuwa pengine watu wamekaririshwa. Wajua sometime wakati mwingine ile sauti kali mimbarini hatari. Man allaka tamimatan faqad ashara, man allaka shay'an ukila ilayhi. Hadithi ziko mbili kabisa. Tusalie Mtume Muhammad. Hii hadithi hii, man allaka tamimatan faqad ashraka, na maana yake ilikuwaje? Katika hadithi kuna kitu kinaitwa sababul wurud. Kwenye Qur'ani kuna sababu nuzul, kwenye hadithi sababul wurud. Sababu ya mtume kwenda kumkamata ule bwana na kuikata ile hirizi ilikuwa ni nini? Ile hirizi iliyokuwa imefungwa na ule mtu ni ile hirizi ya zamani wakati wa kijahilia, kabla ya Mtume Muhammad kufanyaje? Kuja. Watu wa jahilia walikuwa na hirizi zao tunda ambazo hazina Qur'ani wala hadithi. Jamaa umeelewa sio? Ni hirizi ambazo zilikuwa hazina maneno ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani wala, ndio mtume akaikata akatoa hiyo. Umeelewa sio? Lakini hirizi ambayo ndani yake italiwa Qur'ani, hadithi, Ibn Taymiyyah mashallah asema haina tatizo, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya asema haina tatizo, Imam an-Nawawi amekubali. Twende kwenye kitabu kinaitwa Lisanul Arabi, Lisanul cha Ibn Mandhur, bingwa wa lugha wa Kiarabu, asema hii man allaka shay'an, man allaka tamima, mwenye kufunga tamima. Tamima nini? Asema tamima hiya kharazatu, ni tunda, ma laysa fiha Qur'an wala ayatun wala dua. Sawa eh? Tamima ni zile vitu ambazo hazina dua, hazina hadithi ndani, hazina Qur'ani ndani. Hiyo ndio nini? Ndio nini tamima? Mtume man allaka tamima. Tamima ni ambayo ni hirizi ambayo haina nini? Haina Qur'ani, haina dua, haina hadithi. Zile ndio hirizi ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamkamata ule bwana akampokonya. Lakini hirizi ikiwa ni ya Qur'ani, Qur'ani ni dawa, sio? Qur'ani ni nini?
Qur'an ni nini jamani? Suratul Isra ama suratu Yunus, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa. Qur'an ni dawa. Dawa, kuna dawa ya kunywa, kuna dawa ya kujipaka, si ndio? Na dawa ziko sampuli nyingi. Leo Qur'ani unaweza Qur'ani ukasoma ni dawa, ukaandika ukanywa ni dawa. Umeelewa? Dawa ni ile Qur'ani, eh? Umeandika ni Qur'ani. Ndio maana Ibn Taymiyyah akawa yatumia Qur'ani kuandika, Ibn al-Qayyim, Imam Nawawi, Imam Ahmad watumia Qur'ani kwa sababu Qur'ani ni